Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Septemba 13 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe, karibu. Mgombea wa ubunge jimbo la Ukonga kwa tiketi ya Chadema Asia Msangi ameripoti polisi baada ya kupata taarifa za tishio la kutekwa. Hayo yametokea ikiwa zimesalia siku mbili kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa marudio katika jimbo hilo baada ya aliyekuwa mbunge wake Mwita Waitara kuhama chama. Akizungumza na MCL Digital, Msangi amesema ameamua kutoa taarifa baada ya uvumi wa tishio hilo kuzidi kuongezeka.
Na hatuwezi kuzipuuza. Zinaenea nikisema kwamba upo mkakati wa kumteka mgombea wa Chadema na baadhi ya watendaji wangu katika timu ya kazi. Mmoja wapo anatajwa kama ni mchungaji Israel kwamba atatekwa. Kuna kaka mwingine anaitwa Samuel Mwera anaishi Kipunguni, wanasema watamteka. Hivi baada ya kuongea nyie hapa, nitaelekea polisi kutoa ripoti ya hili tukio ya hizi rumors. Hatuwezi kukaa kimya katika hili swala kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi ya utekaji. Tumeshuhudia bei saa 8 mpaka leo hatujui alipo. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya katika hili swala. Lakini japo tunasema tu kwamba kuna mtu mmoja akahoja akasema kwamba Chadema mnataka kutoa malalamiko, kulalamika lalamika ili mpate kisingizio cha kushinda uchaguzi. Kama na nyinyi labda mnawaza.
Madiwani kutoka katika halmashauri mbalimbali nchini wameanza kunolewa namna ya kuandaa bajeti zenye mtizamo wa kijinsia zitakazosaidia kuleta maendeleo kwenye maeneo yao. Bajeti hiyo ni ile inayolenga makundi yote muhimu wakiwamo wazee, watoto, walemavu, vijana na wanawake. Akifungua mafunzo kwa madiwani hao, mkuu wa idara ya maarifa, tafiti na chambuzi kutoka mtandao wa jinsia TGNP, Happy Makuchu amesema mafunzo hayo yatasaidia kuondoa dhana kwamba jinsia ni jambo linalowahusu wanawake peke yao.
Wanatafuta maisha. Kwa hiyo ilikuwa ngumu hata kuwasimamia shughuli wanazofanya na kurejesha ile mikopo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki sisi halmashauri tumekwenda mbali zaidi, tukaangalia fursa zilizopo kwenye halmashauri yetu, na yenyewe halmashauri yetu iko vizuri sana kiuchumi, hasa kwenye kilimo, lakini pia tuna maeneo mazuri ya utalii. Kwa hiyo tukaamua kuwekeza fedha huko. Tumewekeza shilingi milioni 70 kwenye maeneo ya utalii. Eneo moja liko Kinole na eneo lingine linaitwa Kisaki, kuna eneo la maji moto pale. Lakini lengo letu yale maeneo yakishakamilika, vijana watafanya shughuli za kusimamia utalii pale ndani, watatengeneza bidhaa ndogo ndogo za kawaida zinazozalishwa pale kwenye halmashauri yetu, na watauza kwa watalii na watapata fedha za kutosha sana. Lakini vile vile tumewekeza kwenye maeneo mawili, kwa sababu sisi halmashauri yetu inaendeshwa kwa asilimia kubwa na kwa wananchi wetu ni wakulima, baadhi yao pia ni wafugaji na wafanyabiashara wapo. Kwa hiyo tumeamua kuwekeza kwenye maeneo mawili. Eneo moja ni la Tawa, kule tumeamua kujenga eneo la kununulia mazao. Hilo eneo la Tawa, tarafa ya Matumbwi inalima
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini imeeleza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kukabiliana na uingizwaji wa dawa hizo. Kamishna wa huduma za mamlaka hiyo Vatile Mwashusa amesema katika kudhibiti wamefanikiwa kwa asilimia 90.
Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na taasisi mbalimbali za kiserikali na za kiraia tumeweza kushusha kwa kiwango kikubwa upatikanaji na uingizaji wa dawa za kulevya hapa nchini katika kudhibiti mipaka mikuu yote mitatu ambayo ni bahari kuu, barabara na viwanja vya ndege. Kwa ripoti ya UNODC ya mwaka huu, 90% ya uingizwaji wa dawa za kulevya hapa nchini imeweza kupungua na imebaki 10% tu ambayo tunaendelea kupambana nayo.
Kutokana na juhudi hizo, shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na dawa za kulevya na vitendo vya uhalifu kanda ya Afrika imeipa Tanzania uwenyeji wa mkutano wa wakuu wa vyombo vinavyopambana na dawa za kulevya, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na katika michezo na burudani, shirikisho la soka Tanzania TFF limesema hakuna upendeleo wowote kwa Yanga kama inavyozungumzwa kwa sasa na wadau wa soka. Kauli hiyo ya TFF imekuja baada ya kuwepo kwa madai kuwa Yanga inapendelewa kucheza mechi zake 11 za ligi kuu kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Akijibu madai hayo, ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo alisema ratiba hiyo ipo sawa, tofauti na watu wanavyoiangalia.
Nashindwa kukielewa kwamba mechi 11 ambazo Young Africans anacheza Dar es Salaam haina maana kwamba mechi zote yeye ni mwenyeji. Na bahati nzuri mtendaji mkuu ama ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi amefafanua vizuri sana hiyo ya kuhusiana na mechi hizo 11 za Young Africans kucheza Dar es Salaam. Kimsingi ni kwamba kuna mechi ambazo Young Africans yuko Dar es Salaam lakini yeye si mwenyeji, kwa maana kwamba timu nyingi zinatumia viwanja vya Dar es Salaam. Kwa mfano mechi ya JKT Tanzania na Young Africans, unaona kwamba Young Africans yuko Dar es Salaam lakini JKT Tanzania yeye ndio mwenyeji wa mchezo huo. Lakini kuna mechi nyingine ya Simba na Yanga. Yanga anaonekana yuko Dar es Salaam lakini Simba ndio mwenyeji katika mchezo huo. Mechi nyingine, angalia mechi ya KMC. KMC ni ya Dar es Salaam, KMC ndio mwenyeji kwenye mchezo huo. Kwa hiyo Young Africans lazima atakuwa yuko Dar es Salaam. Ukiangalia kuna mechi nyingine ya African Lyon pia. African Lyon anatumia uwanja wa ambao uko Dar es Salaam. Kwa hiyo vyovyote Yanga ataonekana yuko Dar es Salaam. Ukichanganya mechi hizo sasa ambazo yuko ugenini lakini yuko Dar es Salaam, ukichanganya na mechi za kwake ambazo yeye ni mwenyeji yuko Dar es Salaam, ndio maana watu wanaona kama vile Yanga anacheza mechi 11 zote yuko Dar es Salaam.
Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa habari zinazojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.